Hi, this time it's your teacher, I'm Teacher Othman. Alright, so today's lesson, this one is the use of the word have. Tu katika matumizi ya neno have, mwendelezo wa topic yetu ya matumizi ya neno have. Have in the sense of possess, have katika maana ya kumiliki. Alright, so today's lesson, this one is in the future tense but affirmative, tu katika wakati ujao katika mfumo wa maelezo, right? Leo tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nitakuwa nina kitu fulani, right? Tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nitakuwa nina kitu fulani. Previous lesson tulijifunza jinsi ya kusema nilikuwa na, right? Nilikuwa na kitabu, nilikuwa na chance, nilikuwa na, right? So today tunakwenda kujifunza jinsi ya kusema nitakuwa na kitu fulani katika wakati ujao. So kama unataka kusema nitakuwa nina, nitakuwa ninayo, just let's dive and listen, right? Tuna statement form. This one is a mfumo wa maelezo, right? And this one is question form, mfumo wa kuuliza maswali. So hapa tutakwenda kuangalia jinsi ya kusema nitakuwa na, right? Nitakuwa na kitu fulani, and this one how to be the question. Tutakwenda kuangalia jinsi ya kuuliza je, utakuwa una kitu fulani, right? And pia tutakuja kuangalia how do we respond, jinsi tunavyojibu. So kama unataka kusema nitakuwa na kitu fulani, use it this way. So I and we use with the word shall, you, they, she, it, we use with the word will. And then tutachukua neno letu, we take our word have. I shall have, we shall have, you will have, they will have, he will have, she will have, it will have. So ili sasa ilete maana ya kumiliki, tunatakiwa tuweke noun pale mbele, tutaweka noun, tutachukua noun. Noun ni jina. Ukiweka kitendo utatoka nje ya maana ya kuwa na, italeta maana nyingine, perhaps unaweza isilete hata maana, right? So utaweka pale mbele noun. So I have, for instance, let's use this word book. Book. Book is noun, right? I shall have a book. You will have a book. They will have a book. She will have a book. It will have a book, right? Nitakuwa na kitabu hivyo. So tuna contraction. Contraction ni ufupisho, right? Ambao native must use, wanatumia sana. So kama utatumia contraction you sound like a native, right? Na kama pia ukidele nazo ukizielewa itakusaidia kuwa na better listener, good listen skills. Utakuwa na uelewa pale wazungu wanapozungumza, right? Na contraction yenyewe tushapita za nyuma, tushajifunza, but let me remind you, let me review again. So I na we tuna vitu vinaondosha, inaitwa contraction, vitu vinafupishwa, vitu ambavyo vinavyoondoshwa ni hivyo pa we reduce or remove, we remove these words. You, they, he, she, and it, we remove this word also. So hapo tutakuwa tumefupisha, kuna kitu kimefupishwa. Pia tuna apostrophe hapa juu, right? The sound ambayo inapatikana mwishoni ni l, l. Maneno yetu itapatikana sound yake mwishoni itakuwa l. So I'll, will, you'll, they'll, he'll, she'll, it'll, right? I'll have, you'll have, we'll have, she'll have, it'll have. Hivyo ndivyo wazungu wanapita, ni hivyo most use common use to the native speaker. Inatumika sana kwa wale wenye lugha yao wazawa, wanatumia sana hiyo. So now this one is how to be the question, jinsi ya kutengeneza maswali. So tutatengeneza swali letu kwa kuanza na shall or will. We change our affirmative sentence into question by starting with the helping verb. Kwa kuanza na helping verb, tunabadilisha sentence yetu ile maelezo kuwa ya swali kwa kuanza na helping verb, ambazo helping verb or auxiliary verb ni shall or will. So tutaanza nazo, tutakuwa tumetengeneza swali. I na we start with the word shall. You, they, she, and it, we start with the word will. Right? Shall I, shall we, will you, will they, will he, will she, will it. Mbele kama kawaida tutachukua na letu have, shall I have, will you have, will they have, she have, will it have. Je, itakuwa na, je, kitakuwa na, right? Mbele kama kawaida tutaweka pale noun, itakuwa inakamilisha je, utakuwa na kitu fulani. We said I love a book, I love a book. Do you have a book? They'll have a book. They'll, this one is contraction, huh? They'll have a book. Will they have a book? Will they have a book? So now let's look examples.
I'll have a chance tomorrow. I'll have, I shall have. We contract, we say I shall have, we contract, we say I'll have. Right? Here tumefanya contraction. I'll have a chance tomorrow. Nitakuwa na nafasi tomorrow. The question, will you have a chance? The answer, tuna answer, tunajibu majibu yetu kwa ufupi. Yes, I'll. Yes, I shall. We contract, we say yes, I'll. Right? Yes, I'll. Let's contract here. We say I'll. Yes, I'll. Yes, I'll. Ndiyo nitakuwa na chance, nafasi. No, I shall not. So here tuna negative contraction, shall not. Tutakuja kuangalia next lesson will be negative form, mfumo wa kukataa, na pia tutaangalia negative yake. No, I shall not. Pana, sitakuwa na muda. So tunajibu kwa ufupi. So kama swali litakuja kwa mfumo shall I, shall we, will you, will they, will she, will it, it have, we answer, we said yes, I'll, yes, will, yes, they'll, yes, she'll, yes, ill. For instance, will you have a chance? Yes, I'll. No, I shall not. Will they have a chance? Yes, they'll. No, they will not. Will your father have a chance tomorrow? Yes, he'll. No, he won't. No, he will not. Will you have any question to ask? Yes, I'll. No, I shall not. Right? Hivyo ndivyo jinsi ya kujibu majibu kwa ufupi kama jibu lako halihitaji maelezo. Right now, let's look at more examples. The next exam will have more than 20 questions. Mtihani ujao utakuwa na maswali zaidi ya 20. More than 20 questions, maswali zaidi ya 20. This word is sounded 20, 20. The questions will next exam have a lot of questions like this one. Je, mtihani ujao utakuwa na maswali mengi kama huu, like this one, like this exam, but tunatumia one kama kitu kishatajwa. Yes, ill. We answer in short, yes, ill. Right? Ill. Contraction, ill. No, it will not. No, it will not. Right? Number two, I'll have a lot of experience to speak English fluently. Fluently. T is silent, right? I'll have a lot of experience, a lot of. Natives say a lot of, a lot of. Ile neno linachanganya tamka a lot of, a lot of. So I'll have a lot of experience to speak English fluently, and T is silent. Fluently, right? No, fluently, this T is silent. Fluently, right? You have experience to speak English? Yes, will. Ndio tutakuwa na uzoefu. No, we shall not. Hapana, hatutakuwa na uzoefu. This how we say, this how we write, and this how we speak. So practice, you'll know how to speak and write. The practice that I will say to you is that there are three types of practice. The first one is writing down yourself, writing down your own sentences, right? The second one is to speak by yourself, think in English and speak. The last one is finding people to speak to. If you cover, if you master all those three type of practicing, you're gonna be perfect speaker and more fluent, right? So mazoezi ya kuzungumza yako aina tatu. Ya kwanza ni kuandika sentensi zako binafsi. Ya pili ni kuzungumza, okay, think in English and speak kupitia njia zako hizi ulizojifunza. The last one is finding people, kutafuta watu to speak to, uongee nao, right? So that's for today. The next lesson, don't miss the next lesson, itakuwa negative form, mfumo wa kukataa, jinsi ya kusema sitokuwa nina kitu fulani, sitokuwa nina. So don't miss it. Thanks a lot for being with me.